Ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Preimium League, hii hapa raundi ya 4 na mechi ya kukata na shoka Yanga Africa dhidi ya Mtibwa Sugar. Haya hapa ni matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambako mechi hii inapigwa majira ya jioni kabisa, huku unazozisikia tayari ni kelele za mashabiki wa Yanga Africa ambao wakiwa wamejivalia jezi zao za njano na kijani, lakini pia vijana wa Mtibwa Sugar tayari wakiwa wanazishangilia timu zao kuhakikisha kwamba ni nani basi ataendeleza ubabe katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Preimium League. Lakini nikuambie tu tayari ninaona vikosi vikiwa vinashuka uwanjani. Unachotakiwa kukifanya mpaka hivi sasa ni kusubscribe ili kuwa kwanza kupata matangazo yetu ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kwenda kushuhudia mechi hii ya Yanga Africa dhidi ya Mtibwa Sugar. Kabla hatujasonga mbele, ni kuambie tu matangazo haya ya moja kwa moja yanakujia hapa hapa ndani ya kituo chako bora cha Kulfi Online TV. Ninachokiona hivi sasa ni timu zikiwa zinaingia uwanjani, lakini pia na waamuzi wa mchezo huu tayari wakiwa wameshashikilia vipenga ili kuzianza dakika 45 za kipindi za kwanza. Lakini kabla hatujashuka dimbani, haraka haraka tu nikwambie nitakusomea msimamo wa ligi kuu ya NBC Preimium League, jue ni nani anaongoza ligi mpaka hivi sasa, lakini pia nitakusomea ile line hapo ya majina ya wachezaji wanaoanza leo, uone je ni nani atatetema ndani uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia pembeni yangu ninaye makocha wa timu zote mbili, kocha mkuu wa Yanga Africa Nasri Nabi, lakini pia na kocha mkuu wa Mtibwa Sugar, wakiwa wana mawili matatu ya kusema kabla hatujazianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Huyu hapa kocha Nasri Nabi ambaye ametoka kushinda katika mechi zake za kafu katika kombe ya lile la kafu, mashindano yale, na akiwa yuko kifua mbele akitamba na kusema kwamba yeye hafananishwi na makocha wengine, yeye ana uwezo wa kufundisha mpaka Barcelona. Utamsikia hapa akiwa anajigamba. Lakini pia ninaye kocha upande wangu wa kulia, kocha mkuu wa Mtibwa Sugar. Msikilize Nasri Nabi ambaye ndiye kocha anayekinoa kikosi cha Yanga Africa akiwa na matokeo mazuri, lakini pia kwenye ligi akiwa nafasi nzuri tu. Anasema mechi ya leo itakuwa ni mechi nzuri, lakini pia ni mechi kubwa, mechi ambayo itawafundisha mambo mengi sana, na pale ambapo kwenye makosa watayarekebisha, na wamefanya mazoezi ya kutosha kuhakikisha kwamba wanaikabili Mtibwa Sugar wakiamini ni timu kubwa na timu inayofanya vizuri katika michuano hii ya ligi kuu ya NBC Preimium League, hivyo hawadharau kabisa, kwani wako nyumbani, lakini pia watatumia nafasi hiyo kuhakikisha kwamba basi wanaibuka kidedea ili kujiweka nafasi nzuri katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Preimium League. Anaamini kwamba mwaka huu ligi ni ngumu, na anasema kwamba hivyo wako tayari kupambana kufa kupona, huku vijana wake wakiwa na morali kubwa ya kuhakikisha kwamba wanauchukua ubingwa katika msimamo huu wa ligi kuu ya NBC Preimium League 2022 2023. Lakini pia upande wangu wa kushoto ninaye kocha mkuu Salum Mayanga ambaye ni kocha anayekinoa kikosi cha Mtibwa Sugar. Alikuwa na haya ya kusema kwamba ni kweli tunacheza na timu kubwa, timu ambayo ina wachezaji wakubwa, timu ambayo inashiriki michuano mikubwa sana, hususan michuano ya kafu. Lakini hata hivyo sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunakabili Yanga Africa na tunaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Hivyo mashabiki wa Mtibwa Sugar wajiandae tu kuishangilia timu yao, na niwakaribishe sana uwanjani, kwani mchezo huu ni mchezo wetu na tutahakikisha kwamba tunafanya vizuri. Mazoezi tumefanya ya kutosha, lakini pia benchi la ufundi limefanya marekebisho mengi pale ambapo kulikuwa na makosa. Hivyo niwaambie tu mashabiki wa Mtibwa Sugar kwamba tayari tuko kamili kuhakikisha kwamba tunaingia uwanjani tukiwa tumekamilika. Hayo ndio yalikuwa maneno ya makocha wa timu zote mbili, Yanga Africa na Mtibwa Sugar. Basi hapa mezani tayari ninaye kikosi cha ninaye msimamo, karatasi yenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Preimium League mpaka hivi sasa katika raundi ya 4 ambayo tumefikia, huku mnyama Simba Sport Club akiwa bado amebakia kileleni baada ya kudraw akiwa na pointi zake 7, lakini anayefuata ni Mtibwa Sugar.
ambaye pia ana pointi 7 wakiwa wamepishana kwa magoli na Simba Sport Club, lakini nafasi ya tatu anashikilia Yanga Africa. Hivyo mchezo wa leo utaona ni jinsi gani utakuwa ni mchezo mkubwa, kwani mshindi wa pili katika ligi kuu ambaye anaongoza ligi nafasi ya pili anacheza na nafasi ya tatu. Hivyo utaona ni jinsi gani mtanange huu utakuwa ni wa kukata na shoka. Lakini nafasi ya nne ni Namungo FC ambaye pia ana pointi 7. Nafasi ya tano ni Singida Big Star mwenye pointi 7. Nafasi ya sita akiwa anashikilia Azam kwa pointi zake 5. Lakini nafasi ya saba ni Mbeya City mwenye pointi 4. Nafasi ya nane ni Tanzania Prison ambaye pia naye hapo kesho atashuka dimbani dhidi ya Simba Sport Club. Nafasi ya tisa ni Ruvu Shooting, 10 Coastal Union kwa pointi 3. KMC akiwa nafasi ya 11 kwa pointi 2, lakini Geita Gold ambaye ana pointi 2 akiwa nafasi ya 12, huku Polisi Tanzania akiwa na pointi yake 1 katika nafasi ya 13. Nafasi ya 14 Kagera Sugar, nafasi ya 15 Dodoma Jiji, 16 Ihefu. Hizo ndo timu ambazo tunazo mpaka hivi sasa katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Preimium League, na unaona ndio msimamo wa ligi kuu. Ninaona kipenga tayari kimeanzwa kupulizwa, lakini pia kwa haraka haraka tu nikusomee ile line hapo ya vikosi vyote viwili, nikianza na kikosi cha Mtibwa Sugar. Yuko goalkeeper Kado kama kawaida, lakini namba 2 ni Franki Sultani, alafu namba 3 utakutana hapo na Chota, lakini atakuwepo Ame Nyagi Kiziwa, Ndemla Manyanja, Kihimbwa, lakini pia na Maganga akiwa anamaliza nafasi ya 11 katika ile line up ya Mtibwa Sugar. Kwa upande wa Yanga Africa line up, goalkeeper ni screen protector Didier Diarra kama ilivyo kawaida, atakuwepo Jumaa Shabani, Kibwana Shomari, Dickson Job, Bangala Aucho, Daktari Sure Boy, Faisal Salum, lakini atakuwepo Fiston Kalala Mayele, Aziz Ki, lakini nafasi ya 11 akimaliza Faridi Musa. Kwa upande wa substitution atakuwepo Bigirimana, atakuwepo Morocco Mwamnyeto, atakuwepo Morrison Makambo. Hicho ndio kikosi cha Yanga Africa mpaka hivi sasa, lakini nikwambie tu uwe nami mwanzo hadi mwisho kuzishuhudia dakika 45 za kipande cha kwanza, lakini pia na dakika 45.